Ni hasira ya mama mzazi. Unajua mama mzazi anapokuwa amepaniki, mama anakuwa na hasira sana. Sasa basi mama aliongea kwa hasira kwa sababu ni kwamba Feisal hataki kucheza Yanga. Sasa nitatumia mbinu gani ili kutoka? Na kweli ukiangalia Yanga historia yao ni wagumu sana kuachia wachezaji. Kwa nini wasiangalie hata Simba? Simba sisi tuliwaruhusu akina Chama, akina Miquissone. Simba haina ile kwamba inamkazia mchezaji kwa sababu anatafuta maisha. Muache aende anakotaka, afa akishindwa anarudi. Sisi tungemwacha tungeendelea kumng'ang'ania labda Tipo C Mwamba Lusaka Chama. Msimu wa mwaka jana asingeweza kurudi, lakini sisi tulimpa ruhusa, bwana we nenda, ukishindwa utarejea nyumbani, ndio inavyotakiwa. Wewe utakwenda kuniambia leo hii, mfano tu mmoja, Feitoto ile akitoka sasa hivi, sidhani kama Feisal yani akifanikiwa kutoka uniambie arudi Yanga tena, hawezi. Na Tanzania hii mchezaji yoyote yule akiwa EF, akiwa Mbeya City, akiwa wapi, lazima wawe anashabikia Simba na Yanga.
Lakini subiri, Yanga mimi nahisi hawana kosa. Sikuna mkataba, Feisal na maana si anatakiwa afuate mkataba. Yanga kosa lao lipo wapi?
Inaonekana, ndio maana narudia pale pale, inaonekana Yanga ni wagumu sana kumwachia mchezaji wao wa muhimu, na ndio maana Feisal ametumia ni nguvu. Kwa sababu gani? Nataka nikwambie, wewe utasema sio kweli. Mfano tu mmoja, Mrisho Alfa Ngasa aliwaambia Yanga, jamani, mzigo huu hapa ni uzeni. Yanga alikataa mpaka mkataba unakuja kuisha, dogo anabeba begi la pesa milioni 300 kama unakumbuka. Ushaona, dogo kachukua ule mzigo kajaza, alichokifanya kaenda kao wake sita. Ni kwa sababu ya nini? Lakini Yanga angemuuza wakati ule, si klabu ingenufaika. Happygod Msuva ameng'ang'ana mpaka yeye kuja kufanikiwa, na kwenyewe kulikuwa ni vuta ni kuvute ndefu sana. Kwa hiyo Feisal ni kwamba katumia, yani wapo watu ambao wamemwambia usipotumia kitu kama hiki hapa Yanga utakaa mpaka uzeeke. Na kweli hiyo inawezekana. Yanga ni wagumu kuachia wachezaji wao.
Sawa, mimi naomba tumie busara kwa watu watatu.
Kwa nini?
Kwanza tunaanza kumshauri Feisal, mpe neno, alafu tunakuja kwenye mamlaka, alafu tunakwenda kwa Yanga. Tuanze na Feisal, unamwambiaje?
Kwangu mimi Feisal lineup aliyokosea ile ya kwanza ya kuwaaga wanayanga na kusema mzigo kauweka. Angeanza kama hivi alivyoenda jana kwamba nataka kuvunja mkataba, hii yote isingekuwa inazungumziwa. Kweli pale alikosea, lakini labda kuna namna ambayo yeye mwenyewe aliiona kwamba nikifanya hivi sitocheza na mwisho wa siku nitakuja nivunjiwe mkataba. Tunaingia awamu ya pili, ni kwa viongozi wa Yanga. Viongozi wa Yanga, wachezaji wanapokuja kwenu hao wanatafuta ni maisha. Wapo wachezaji wanaocheza Yanga kwa sababu ya kusema hapa nimefika Yanga, sitoki, ndio maana nitaweza nikakudokezea. Wapo wachezaji ambao wanalizika na maisha ya kucheza Simba na Yanga basi, afu mwisho wa siku wanarudi EF, ndio wala kina Ditram Nchimbi. So nakwambia wale watu ambao wamelizika. Sasa kuna wachezaji kama kina Feisal, hao wanahitaji kwenda mbele. Ushaona mpira nao kuchezea sio hapa Bongo, mpira wa mbele. Basi ikifika hatua kama ile, mruhusu mchezaji hata kama unamruhusa kwa milioni 100 akiwa ni nje ya Tanzania, mruhusu aondoke, kwa sababu Feisal siamini kama Feitoto wakati anakuja Yanga, Yanga ilitoa hata 50,000. Siamini. Wenda aliletwa bure. Kwa nini unamng'ang'ania mchezaji ambaye klabu imefika hata milioni 200 wakati wewe umempata bure? Muachie mtu aondoke. TFF wao ndo baba mpira, wasimamie hili. Yule dogo kashaweka makucha, hawezi kuchezea Yanga. Basi wamwite Yanga, wajadiliane kama Yanga anahitaji kiasi gani, basi yule dogo mzigo atatia. Yule dogo mzigo anao.
Wala shukrani sana.
Mzigo anao, ndio maana kabla yote, afu yule dogo ujue ni mcha Mungu. Kaenda kwa shehe mkuu.
Muislamu wa kweli.
Dogo hana mbambamba. Kaenda kwa shehe mkuu wa Tanzania. Bwana, nimekuja shehe wangu, nipe maneno yangu. Shehe kamsomea dua. Basi dogo manake ndio maana dogo anafanya anachotaka kwa sababu anaamini Mwenyezi Mungu yupo. Kwa viongozi wa Yanga wawe makini tu, wamuite Feisal na pamoja na TFF wakae tu wayamalize. Yule dogo hataki kucheza Yanga. Yaani huyo anakuonesha kabisa angekuwa anataka, maana yake hii barua imerudiwa mara mbili, si ndio hivyo? Lakini bado dogo amepeleka nyingine jana. Kwa maneno sitaki kuja, basi wamuite njoo, kwani shida iko wapi? Sio kubabwanya babwanya mara ugali na sukari.
Shida mkataba.
Shida sio mkataba bwana. Mkataba unavunja muda wote ule, ule ni mfanyakazi. Na nchi hii mkataba unazungumza.
Unaruhusiwa kuvunja mkataba pindi unapoona wewe vitu fulani uvielewi elewi. Dogo yuko sahihi.
Tumalize ya mwisho. Mpe neno huyo ulimletea sukari, muoneshe hapo.
Ally Kamwe. Hii ni Ally Kamwe. Hii ni Ally Kamwe kwa sababu wao wananunua sukari Malawi, sukari Kenya. Kumbe bwana Bakhresa, hii Azam. Unaiona Azam? Wana sukari moja nzuri sana matata. Hii natumia mimi na familia yangu. Hii Bagamoyo. Sukari hatari. Wasihangaike kwenda Malawi, kwenda Kenya, sukari zile za kupima. Unajua kuna sukari za kupima kwenye kilo. Sasa hii imefungwa, hii iko sealed hii. Hii iko sealed, wasihangaike za kupima pima zile. Kwa hiyo nachoweza kumshauri Ally Kamwe, usihangaike, nenda Azam pale. Nunua mifuko ya kutosha, hii hapa shilingi 3000, unapata sukari yako ya kutosha. Ugali unaenda. Mimi siamini kama sukari na ugali inapanda, ila wao ndo wanajua wenyewe.
Weke nukta.
Mimi siwashauri wale ugali na sukari bwana.
Sisi wamama wote tumechanganyikiwa. Kwa sababu gani? Sisi watoto wetu tunawalea, tunawasomesha wakubwa ili na tupate faida. Sasa kwa nini wasimwache? Tafute maisha mengine. Wanamng'ang'ania nini wakati mpira ndo kazi yake? Hadi wazee si roho inatuuma, wamwachie Feisal na yeye akatafute maisha yake pengine, kwani lazima? Hata mwanamke kama hakutaki, mpe talaka aondoke. Wanamwekea vikwazo kwa sababu gani? Wanamwekea vikwazo mtoto watu ili achine pale, kwa sababu wakati yeye miguu kucheza mpira ndiyo kazi yake. Sisi wamama wote, na kesho tarehe 8 tunatetea hadi watoto zetu wa kiume, wamwachie, siku wanawake duniani. Wamwachie Feisal jamani, naye akatafuta riziki pengine.
Ndio.
Wanamng'ang'ania wa nini?
Sana.
Tuume bwana. Yanga wamezidi. Wamezidi kabisa, hatutaki kuanzia leo.
Peleka maiki hapa.
Nioji, mbona unioji?
Feisal.
Sikiza nikwambie mama.
Ongeza sauti.
Sikiza nikwambie mama, sikiza nikwambie we si ndo soka. Yaani Feisal ana akili kuliko maelezo. Feisal si Feisal alikuwa anakula ugali sukari. Wewe ulishaikula ugali sukari wewe? Ugali sukari ushaikula?
Hapana.
Bora nikikuloga uji.
Mbona anakula ugali sukari mwenzio? Kavumilia, ukiona kavumilia mpaka kachoka ujue amemshinda. Tunachoomba mpira, ujue mchezaji yoyote mpira kwake ndio kazi. Wamwache aende anapotaka kwenda, akapatafute mafanikio huko mbele. Akifeli, akifanikiwa atajua mwenyewe. Wangapi wameenda amefanikiwa, wangapi wameenda amefeli na amerudi.
Na wamerudi.
Akirudi atacheza hata Geita Gold, atacheza hata EF. Baadaye ataenda hata timu kubwa tena, hata Yanga mwenyewe anaweza kumsajili tena kama akiperform vizuri. Umeona? Tunachoomba mama Feisal kama yani unaona Morrison yule pale Morrison. Morrison achana naye, yule wakili msomi. Yule pale mkataba wake ulikuwa hujaisha. Lakini wamefanyaje ujue? Morrison ana akili kuliko maelezo. Anajua akitoka Feisal msakata lake anakuja la Morrison. Morrison mpaka leo kambini haonekani. Morrison mpaka leo hawajui alipo.
Mbona mfuatilie?
Jamani, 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 jamani. Riziki kwa mafungu saba. Kama mafungu saba. Mwacheni Feisal, labda huko anapotaka kwenda ndo riziki yake imepangwa. Yaani Feisal hajafanya makosa. Si unanielewa? Hajafanya makosa. Kwa sababu anatafuta ambacho kitu kinachomfanya yeye akatalia maisha yake, akafanikiwa, yaani akakizi mahitaji yake na familia yake. Kwa hiyo hajafanya makosa, sijaona kwa amefanya makosa. Kwa hiyo yani Feisal atafute sehemu ambayo yeye inamfaa, inakizi mahitaji yake, hajafanya makosa hivyo yani.